Katika kuadhimisha miaka 44 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi nchini yenye kauli mbiu kulinda na kujenga ujamaa, UVCCM wilaya ya Sumbawanga mjini imezindua madarasa ya itikadi na kutumia madarasa hayo kuwafunda vijana kuwa wazalendo, wachapakazi na mashujaa kwa Chama cha Mapinduzi na kwa taifa lao kwa umoja wao. Sanjari na hayo na hilo, wametumia wasaa huo kushiriki katika shughuli za maendeleo zinazofanywa na kusimamiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Sumbawanga mjini kwa vitendo.
Mafiga ya matatu, lakini ukiliondoa figa hili moja la vijana, ili figa moja, hakika lazima CCM itayumba tu. CCM itayumba. Sielewi kama hilo mnalifahamu, si kama mnafahamu hilo. CCM lazima itayumba kwa sababu ninyi vijana ndio wenye nguvu na ninyi vijana ndio wenye moto. Sisi wakati ule tulipokuwa wakati ule, kama tumesema, tutakavyoweza kuona umuhimu wa uwepo wa jumuiya hii, kwamba jumuiya hii ndio askari, ndio mlinzi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Chama bila vijana hakiwezi kwenda, kitafika mahali lazima kitayumba. Kwa nini? Kwa sababu vijana, ninyi vijana ndio tanuli la kuoka vijana, la kuoka viongozi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu wa Vijana Mkoa, meza kuu kwa ujumla, lakini pamoja na vijana tuliohudhuria katika uzinduzi wa darasa la itikadi ambao tunaelekea sherehe ya CCM kutimiza miaka 44. CCM oyee! Ndugu zangu, kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Godson Mwebingira. Vijana ndio tuna nguvu kwa sababu ubongo wetu bado unachemka. Tuna uwezo wa kujenga hoja madhubuti. Kiongozi fulani unakosea hapa, kiongozi fulani unakosea hapa, unamuwajibisha na lazima akiri kama amekosea, na kama anajua kwamba kuwajibika kwake kwetu ni sahihi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, niwaombe sana, leo tupo tunapeana hizi semina, basi tuwe wawazi kutoka moyoni na tulitambue hili kwamba sisi ndio nguzo ya taifa. Tuache kulalamika, tuache kulialia. Hebu tufanye mfumo ambao sisi tunajitambua kwamba sisi ndio nguzo ya taifa.
Viongozi wa jumuiya hiyo ya Umoja wa Vijana wilaya ya Sumbawanga mjini walikuwa na haya ya kusema baada ya madarasa hayo ya itikadi.
Kwa majina naitwa Joel Raphael Chalanda, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya Sumbawanga mjini. Kimsingi nimeyapokea maadhimisho haya na sherehe hizi za miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi kwa furaha kubwa sana. Kwanza kwa furaha kwa sababu Chama cha Mapinduzi tangia kimezaliwa enzi za TANU mpaka sasa, tunaona kadri siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kukua kama chama na jumuiya kimsingi. Kwa mfano leo tumekuwa na maadhimisho ndani ya Sumbawanga mjini, tumekwenda kupanda miti kwenye kiwanja cha Jumuiya Umoja wa Vijana mkoa kule maeneo ya Isofu. Kiukweli ni faraja kubwa kwa sababu kipindi kingine tangia tumekuwa na jumuiya yetu hatukuwahi kuwaza kumiliki uwanja wa jumuiya tena ya kujenga nyumba ya katibu. Lakini mpaka leo miaka 44 tayari tuna kiwanja cha katibu wa mkoa. Lakini pia tumekuwa na wakufunzi kwenye darasa la itikadi leo. Yale waliotufundisha ni mambo makubwa mno ya ulinzi wa nchi. Kama mnavyojua kwamba jumuiya iliyopewa jukumu la kulinda chama na viongozi wa serikali ni jumuiya ya vijana. Na tulichofundishwa leo ni kukumbushia ile misingi yetu. Na kiukweli tumeahidi kwa hao waliotufundisha leo kwamba hatutawaangusha. Tutaendelea kuilinda nchi yetu, kukilinda chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana tutamsemea, tutamtetea na tutamwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Rais wetu amekuwa ni kioo kwa dunia nzima na Afrika kwa ujumla. Kama mlivyokuwa mnajua kwamba hapa katikati tumekuwa na janga la corona, ni rais aliyesimama na Watanzania kwamba hata tufungia corona, hata tufungia kwenye vijumba vyetu, atatuachia wazi. Lakini akatuambia tumshirikishe Mungu katika hili. Tumshirikishe Mungu na tuchukue tahadhari. Lakini tumeona rais pekee anayetembea kila mkoa kuweza kuangalia miradi ile ambayo ameagiza itekeleze na inatekelezeka.
Naitwa Beatrice Ndahani, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa. Chama cha Mapinduzi kinafanya sherehe ya kuadhimisha miaka 44 tangu kilipoasisiwa.
Kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 6 kutakuwa na shughuli za chama. Jumuiya ya Umoja wa Vijana nchi nzima tunaadhimisha maadhimisho hayo leo siku ya Jumamosi tarehe 30. Na maadhimisho hayo kwa maelekezo ya chama ni kwamba tunafanya madarasa ya itikadi kuwajenga vijana katika mfumo wa kufahamu kusimamia fedha za halmashauri, kwa mfano miradi kama hii waweze kufahamu namna bora ya kusimamia, lakini pia madarasa ya kuwajengea uwezo, kujitambua, kukifahamu chama vizuri na uzalendo. Lakini sisi kama jumuiya ya vijana pamoja na hao madarasa ya itikadi tumeenda mbali zaidi kwa mkoa wa Rukwa. Tulionelea tendo la kwanza tuje tusafishe eneo letu la ujenzi wa nyumba ya katibu wa Umoja wa Vijana mkoa ambalo tumeliona pale, ndugu mtangazaji. Tumesafisha, na mbali na kusafisha tumepanda miti 34, miti ya matunda mbalimbali. Lakini tukaona tusiishie tu kwenye miradi ya jumuiya.
Naitwa Samson Deus Kungula, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na pia vile vile ni mwanachama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Leo kwa siku ya leo ya tarehe 30 nimeweza kuhudhuria darasa la itikadi ambalo limeweza kufanyika hapa katika shule ya Mazwi Sekondari. Nimeweza kujifunza vitu vingi sana na nimeenjoy sana kwa sababu nimefurahi sana na nimeweza kufurahi kwa ambao nimeweza kujifunza siku ya leo, hasa ikiwa ni historia ya Chama cha Mapinduzi ilikuanzia na nini hamasa ya vijana kwenye Chama cha Mapinduzi na umuhimu wa sisi vijana kuweza kujiunga katika hiki Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina anaitwa Neema Peter Mlungu, ni mwanachama mtiifu kada kabisa wa Chama cha Mapinduzi, na leo tulikuwa na darasa la itikadi kwa vijana wa CCM. Nimefurahi, nimehudhuria, na katika kuhudhuria nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui. Nimeongeza maarifa kwenye vile nilivyokuwa navifahamu. Nimejifunza vitu vingi kwa kweli, uzalendo, nimejifunza kwamba yani tunatakiwa kuwa wazalendo. CCM inatufundisha kwamba sisi ndo wenye nchi, sisi vijana ndo taifa la leo, la kesho, la kesho kutwa. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, tumejifunza kuwa wazalendo, lakini muhimu zaidi na kikubwa zaidi tunafundishwa umuhimu wa kufanya kazi na kutokuwa tu watu wa kulaumu laumu serikali nini. Yani tunajifunza vitu vingi kwa kweli kwenye madarasa haya.
Naitwa Sada Adam Jafari kutokea Msua. Katika siku ya leo ya maadhimisho ya siku 44 ya chama chetu, tumejifunza vitu vingi sana sana, sana kwenye hili darasa la itikadi. Mimi kama mimi ningejilaumu sana endapo nisingehudhuria katika hili darasa, kwa sababu tumejifunza mambo mengi sana sana, kwa mzalendo, kuilinda nchi yetu pia. Na nilichojifunza zaidi na ambacho nimekipenda ni pale ambapo wakufunzi wetu tumejifunza, yani tusiwe vijana ni watu wa kulaumu sana, zaidi zaidi na sisi tujikite kujishughulisha ili na sisi tuweze kujitegemea zaidi. Vile vile katika hii siku ya maadhimisho nimejifunza pia yani kujivunia chama changu sana sana hichi cha CCM, kwa sababu chama cha CCM huwa kimtupi mtu bure sana sana.
Katika kutilia mkazo umuhimu wa maadhimisho ya miaka 44 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, wakufunzi na walimu wa madarasa hayo wamewataka vijana kutumia wasaa na nguvu zao na muda wao na akili yao kukilinda Chama cha Mapinduzi na kulinda nchi yao wakitumia falsafa ya umoja, ujamaa na kujitegemea. Nikiripoti kutoka viunga vya uwanja wa shule ya sekondari Mazwi, ni mimi Asher Bernard Mfaume, Ukuu TV.